Habari, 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 habari ndugu wadau. Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu tarehe tulikuwa tunasubiria kupata majibu ya Green Card Lottery. Wale mlioomba Green Card Lottery mwaka jana mwezi Oktoba, majibu ndiyo muda umefika. Majibu ya Green Card Lottery. Najua unaweza kujiuliza kwanza, what is Green Card Lottery? Green Card Lottery ni kitu gani? Kwa sababu nimekuwa nakiongea sana, hasa kwa wale watu wanaofuatilia mimi katika channel yangu ya Kiingereza. Kuna video ambayo nimeshaelezea kiundani kwenye description, katika maelezo ya video hii. Ukienda kwenye comment utakuta kuna hiyo video inaelezea Green Card Lottery ni nini, faida zake ni nini kama ufahamu. Ila kwa wale walioomba, majibu yanatoka Jumamosi hii tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Sasa basi, kama matokeo yanatoka hapo tarehe 8, haina maana kwamba kama wewe ni mtu kwa East Africa, Afrika Mashariki, kwamba ukiamka tu saa 12 asubuhi au saa 7 usiku ile pale imefika tarehe 8 unaenda kuangalia matokeo utayakuta. No, matokeo yanatoka tarehe 8 kwa masaa ya East Coast. Marekani tuna masaa tofauti tofauti. Mtu wa East Coast ana tofauti na mimi nakaa Central Time, na ana tofauti na mtu anakaa West Coast yuko Pacific Time. Kwa yanatoka katika masaa ya mashariki ya huku ambao ni Eastern Standard Time, saa 6 mchana ya huko. Saa 6 mchana ya Eastern Standard Time ya huko, yani ya New York, ya Washington DC, itakuwa ni saa ngapi? Mfano kama ya Tanzania, Kenya, Uganda, itakuwa saa 1 jioni. Kwa ukitaka kuona matokeo inabidi usubirie saa 1 jioni ndio uweze kuona matokeo. Matokeo unaangaliaje? Kwa sababu mtu akaniuliza hicho kitu. Matokeo hutumii kwenye email hata siku moja. Matokeo unakwenda kuangalia kupitia website uliyotumia kuomba. Website hiyo naweka kwenye comment hapa. Website hiyo ni www.dvprogram.state.gov, gov at the end. Website yote ile pale haina .gov, .government at the end, mwishoni, jua umeingia chaka. Hiyo sio website ya serikali ya Marekani. Kwa ukienda kwenye Google search ukiandika Green Card Lottery utakuta majibu mengi sana ya Green Card Lottery, yani mambo mengi sana, lakini nyingi ni fake. Utakuta kuna .com, sijui Green Card Lottery nini .com, .net, sijui .org, zote ni fake. Lazima iwe na gov, .gov, .government mwishoni. Hiyo ndio official website ya serikali ya Marekani. Sasa ukienda katika ile website unaenda kuweka jina lako, last name yako ulivyoenda kutumia, kama ulivyo apply walikupa confirmation number. Kuna last name yako, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, kwa last name yangu ni Makulilo, naweka Makulilo. Unaweka mwaka wako wa kuzaliwa, unaweka mwaka wako wa kuzaliwa pale. Alafu vile vile unaenda kuweka ile confirmation number. Kuna namba 16 zinaanzia 2022, alafu kuna namba zinazofuata pale, namba na herufi unaziweka pale. Zitakupa majibu kati ya haya mawili kwamba your entry has been selected, maana yake umeshinda. Has been selected, umechaguliwa, umeshinda. Utakutana na barua ya PDF pale ambayo barua itakuelekeza umeshinda na namba yako, hiyo case number, na kupata namba nyingine mpya ambayo ile namba itakusaidia kujua lini utaenda kwenye interview. Kwa kuna fomu za kujaza baada ya kushinda. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho cha muhimu. Kama hujashinda itasema kwamba your entry has not been selected, kwamba application yako ulivyo apply hujashinda. Sasa ukiangalia matokeo leo, ukaangalia matokeo kesho, ukaangalia matokeo mwezi ujao, ukaangalia matokeo miezi mitatu ijayo, majibu hayabadiliki. Hakuna second selection. Majibu yakitoka yametoka, umeshinda umeshinda, umekosa umekosa. That's all. Kama umekosa, jiandae kwa application ijayo. Kila mwaka application ya Green Card Lottery inafanyika kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 11. Ndio matokeo yanafanyika hapo. I mean application. Unachotakiwa kufanya uwe na elimu ya high school. Kama una high school basi una experience ya kazi ya miaka 2 ndio unaruhusiwa kuomba. Lakini lazima una passport. Ninaposema passport namaanisha hati ya kusafiria ya nchini kwako. Kama ni Mtanzania, kama ni Mkenya, kuwa nayo. Hiyo hapo utaandika una passport namba yako, lazima uiweke ile pale uweze kuijaza ile pale. Kama hauna passport huwezi kuapply. Tafuta ile mbinu ya kutumia ile tunasema zile temporary passport, ile passport ya dharura Ambayo gharama yake ni shilingi chache tu, 10,000, sijui 15,000, sijui ni elfu ngapi. Unaenda kuomba ile pale kusafiria kutoka Tanzania kwenda Kenya au kutoka Rwanda kuja Tanzania kwenda Uganda, ile passport kwa ile karatasi ile pale ina passport number, unaweza kutumia kuomba. Lazima uombe kwa kutumia passport. Application ni rahisi mno sana. Kwa hiyo ndio kitu nataka kuelewesha muweze kujiandaa katika mazingira ya namna ile pale. Kama una swali lolote ile pale kuhusiana na Green Card Lottery niulize. Lakini kumbuka, angalia video kama hujui Green Card Lottery ni nini na faida zake ni nini na kwa nini tunasisitiza, angalia video nimeweka hapa, au kwenda kwenye playlist imeandikwa DV Lottery au Green Card, utakutana na hizi video zote ambazo zina masuala zima ya Green Card. Kwa wale ambao mtakaoshinda, mkitaka maelezo zaidi jinsi gani ya kujaza form, mnitafute, nitaweza kuwasaidia zaidi kwa peni mbinu za kuweza kufanya ni zipi. Kuachilia hapo na watakieni mafanikio mema wale ambao mtakwenda kuangalia matokeo na mtakaoshinda. Karibuni sana Marekani kuanza maisha mapya katika nchi hii. Asanteni sana, usisahau kusubscribe katika channel yangu hii hapa.